Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko na mwanadada mwanaharakati huyu kutokea Chadema, Maria Sarungi. Ameweza kuzungumza vitu vingi vizito sana, na hii ni baada ya Mbowe kuonekana yupo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Maria Sarungi anasema kuna mipango ya madhurumati imevuja. Kuna mipango ya madhurumati imevuja. Watoa taarifa wameniletea yafuatayo, na huku nikiendelea kuthibitisha, naweka matukio yanayosema yamepangwa. Mwamba kuhama si issue, yani Mbowe sasa. Kwamba Mbowe kuhama si issue. Sasa issue ni tarehe imepangwa tarehe 3 Agosti na itakuwa siku ya nomination ya Chauma uliopangwa kufanyika Dar es Salaam. Hofu moja kubwa ilikuwa kama Mwamba atahama na Chauma na Chadema watamjibu na kumrushia makombola, basi work done itakuwa ni zero. Ndiyo maana Mzanzibari alikimbilia mahakamani kutaka eti mahakama ifafanue kwenye ile ruling ya madai lile zuio, ni viongozi wapi wamezuiwa kuendelea na shughuli ikiwemo kuongea na media. Watoe ufafanuzi kuwa eti viongozi wote hawaruhusiwi hata kuongea. Lengo ni kuzuia opposition, real opposition wasimsumbue Mwamba, ila bado work done itakuwa ni zero. Kuna wana CCM wameandaliwa wahamie kutoka CCM kwenda Chauma, waungane na kambi ya Mwamba kugombea, na watashinikiza mgombea urais awe Mbowe. Mzee wa ubwabwa upo, akaweka kwenye mabano. Makubaliano yaliyofikiwa ni kwamba au ni kuwa watapewa ubunge viti 10 na viti maalum 25. Baada ya uchaguzi, rais atamteua Mbowe kuwa mbunge na bungeni atakuwa mkuu wa kambi la upinzani. Haya nimepewa na sijathibitisha mwenyewe, ila mtoa taarifa wangu mmoja aliyenipa details za muhimu katika haya ni yule anayenipa za uhakika. So anasema hizi taarifa amepewa, hajathibitisha, lakini amepewa na mtu ambaye waga anampa taarifa za uhakika. Anasema na zinakuwa hivyo hivyo, assuming hii ni kweli. Kwanza hii ni aibu kubwa sana kwa CCM kwa sababu it is a weak na ni plani ambayo haina maana. Watanzania si wajinga, lakini pia dunia si wajinga. Mnaimarisha dhamira na ari ya Watanzania wote wakiwemo CCM wenye akili timamu. Mnatuchukuliaje jamani? Mnajenga legitimacy ya Tundu Lissu na Chadema. Kwa ndugu zetu Zambarau wajiandae, last born ndo anataka apewe maziwa yote. Mwisho kabisa ni aibu kubwa kwa Mwamba. Yani sasa mazungumzo ni kuwa mbunge wa viti maalum wa kuteuliwa. Really? Anasema tutaelewana tu. Hizo ni siri ambazo kaweza kuzivujisha Maria. Anadai kwamba jamaa anahama na ishu itatangazwa tarehe 3 na anahamia Chauma. Na anasema kwamba hofu ni kwamba jamaa kihama na Chadema wakamjibu na kuanza kumrushia makombora, basi kuhama kwake itakuwa ni work done itakuwa ni zero. Kwa sababu ni kama watamdhoofisha, unajua zile. Kwa hivyo sasa ndio maana Wakakimbilia mahakamani kwamba mahakama ifafanue kwenye ile ruling ya madai ile kwamba lile zuio la Chadema ni viongozi wapi na wapi ambao wamezuiliwa kuendelea na shughuli ikiwemo kuongea na media. Unaona bwana, na anasema kwamba tujiandae sasa, tujiandae kwa sababu lengo la zuio hilo ni kwamba jamaa atakapohama basi watu wa Chadema wasimsumbue, yani wale viongozi wa Chadema wasimsumbue kwa kufanya interviews, kuongea na vitu kama hivyo. Lakini Maria anasema work done bado ni zero. Unaona bwana, na anasema kwamba kuna wana CCM ambao wameandaliwa kutoka CCM kwenda Chauma pia kuungana na kambi ya Mwamba. Unaona bwana, ili kugombea na watashinikiza mgombea urais awe Mbowe. Sasa Maria akauliza kwamba mzee wa ubwabwa upo? Makubaliano yaliyofikiwa ni kwamba watapewa viti maalum 25, lakini pia viti vya ubunge 10. Na baada ya uchaguzi Mbowe atateuliwa kuwa mbunge na bungeni atakuwa mkuu wa kambi la upinzani. Unaona bwana, anasema hajathibitisha, lakini aliyempa hizo taarifa ni mtu wa kuaminika, ni mtu wake wa kuaminika ambaye anampaga vitu vya uhakika sana. So anasema ni aibu, ni aibu kwa CCM kwa sababu it is a weak na plani ambayo haina maana. Tanzania sio wajinga, lakini pia anadai dunia sio wajinga. Anasema kwamba na jamaa mwisho kabisa kwamba ni aibu kubwa kwa Mwamba kwa sababu ni kama ametoka from hero to zero. From hero to zero. Naona bwana kwamba ametoka kuwa mwenyekiti wa kambi, mwenyekiti wa chama pinzani mpaka kuwa mbunge wa viti maalum wa kuteuliwa. So anasema really? So hivyo ndivyo ambavyo Maria Sarungi ameweza kuzungumza kuhusu Freeman Mbowe.